Hakika tumewapigia watu katika hii Qur'ani kila aina ya mfano, ikiwemo mfano huu wa airport ninayotoa mimi upo ndani ya Qur'an. Muda wa kuwa Mungu akutaja, ila akasema tumewapigia watu katika hii Qur'ani kila aina ya mfano ili wapate kuelewa uwezo wa Mwenyezi Mungu na ukubwa wa sifa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hapa duniani katika airport zote hizo kubwa zinazokubalika, kila mzigo utapekuliwa na hakuna mzigo unaweza kudhamini mizigo mingine. Lakini Mungu anatuambia ibada ya kwanza atakayoulizwa mja siku ya Kiyama ni swala. Swala ikiwa okay, ibada zote zimekuwa okay. Yaani wewe utaonekana umeuza vizuri, umenunua vizuri, umeishi na watu vizuri, umefanyia wema wazazi wawili, yaani muamala wako na ibada zako zote hazitaguswa muda wa kuwa ile swala iko okay. Na ndio maana tunataka kuihusanisha sala na maisha ya mwanadamu ya kila siku, ili muone uzito wa swala katika maisha ya mwanadamu kila siku. Lakini pia swala ikishaharibika siku ya Kiyama, wa idha fasadat, swala ikiharibika, fasadat sairu a'malihi, matendo yake yote yameharibika. Yaani ile begi la swala likionekana ni X, basi yako hija yako pia ni X, zaka yako ni X, saumu ni X. Muda wa kuwa kile kichwa chenyewe kimeharibika, na haya matendo ya nyuma yote yameharibika. Huo kwanza ni uzito wa ibada ya sala inavyokuwa na uwezo wa kudhamini ibada nyingine, lakini uzito wa sala inavyokuwa na uwezo wa kumtatulia matatizo yake mwanadamu, na hususan Muislamu muumini anayetekeleza ibada ya sala. Swala imefanywa kuwa iendane na maisha ya mwanadamu 24 hours, masaa 24. Kwa sababu gani? Sisi sasa hivi tumekuja kuswali, lakini wengine vichwa vyetu viko nje ya swala, na wengine waliokuwa na dharura wamewahi kutoka kuyakimbilia majambo mengine ya msingi. Hii swala kama tunaiswali vile inavyopasa, yenyewe inafanya kazi ya kutatua matatizo haya tunayokimbilia nje. Hii swala watu wote kama tunaiswali vile ambavyo yenyewe inataka idhamini, ibada nyingine ziwe nyuma yake, inakuwa ni suluhisho katika hayo tunayoyakimbilia huko nje. Yaani swala yako haiwezi ikakupa presha kwamba kule nje kuna kitu nimekiacha, nikichelewa hapa kitaharibika. Swala unavyoiswali vile inavyotakiwa inakupa hakikisho kwamba hilo la nje tayari utalikuta limekamilika. Swala la Muhammad, swala inatoa uthibitisho huo. Lakini swala una mkwamo wa madeni yamekuzidi, wastainu bisabri wassala. Mungu anasema muombeni msaada Mwenyezi Mungu kuvumilia kwa changamoto mnazozipata mbalimbali, lakini wakati mna struggle na hizo changamoto, unadaiwa benki, unadaiwa katika SACCOS, unadaiwa katika, kwa sababu kukopa ni ibada. Hii ijulikane kwanza, kukopa ni ibada na kulipa ni ibada. Na ndio maana kabla ya kumswalia mtu, kitu cha kwanza kinachoulizwa nini? Madeni, au sio? Kwa hiyo kukopa sio jambo la kijamii. Kukopa ni ibada na kulipa ni ibada. Sasa inawezekana wewe umekopa, madeni yamekuzidi. Mungu anakuambia wastainu bisabri, ombeni msaada katika hayo madeni yaliyokuzidini. Kwanza kuvumilia, msipapalike. Unaweza ukawa na madeni ukataka kujiua, unaweza ukawa na madeni ukataka kuhama mji wa Mwanza, lakini suluhisho lake kalitaja mbele, bisabri wassala, na kuswali.
Swala yako inasababisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa channel anazozijua yeye. Sasa Mwenyezi Mungu mambo yake mengi ameyaficha kwetu. Anakwambia ufanye jambo moja, lakini ndani ya jambo moja kuna mifereji 100. Kwa hiyo madeni yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anayatatua kupitia swala uliyoiswali kwa ukamilifu. Una matatizo ya watoto wako, hawana usikivu kwako, hawana usikivu kwa mzazi, wanakuumiza kichwa. Na mtu anaweza akaswali ya dhuhuri rakaa tatu, fikra zake zote zimemfanya aswali rakaa tatu, anawafikiria watoto wake. Kwa nini hawaelewani nao, hawamwelewi, hawapo katika maadili? Suluhisho hilo linapatikana msikitini, linapatikana ndani ya sala. Nabii Ibrahim alayhi salam, baada ya kuijenga Al-Kaaba, alimuomba Mwenyezi Mungu, Rabbi ja'alni muqima as-sala wa min dhurriyyati. Sala la Muhammad. Angalia mahusiano ya swala na utatuzi wa watoto ndani ya familia. Huyu Nabii Ibrahim, Mwenyezi Mungu nijalie mimi kuwa ni mwenye kusimamisha swala, lakini pia wa min dhurriyyati, na tena hapa katuombea mpaka sisi, kawaombea mpaka wa Marekani, kawaombea mpaka watu wasiomtambua Mungu. Wa min dhurriyyati, na katika kizazi changu pia. Swala kumbe ni sehemu ya utatuzi wa majambo ya kifamilia. Lakini si hivyo, unaweza kuwa na changamoto ya mke, na mke naye anaweza kuwa na changamoto ya mume, wenza wakawa na changamoto, kila mmoja kwa nafasi yake, kupitia sala tatizo lile anaweza kuliganga. Swala ya Mtume Muhammad, kupitia sala, kwamba unaweza ukamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia sala yako akutengenezee ahali wako, akutengenezee mke wako, akutengenezee familia yako. Riziki imekuwa ngumu, mlango wake ni kuiswali swala kikamilifu. Yaani hapa kuna tofauti. Siku zote vigezo na masharti vikikosekana, jibu halipatikani. Kweli sio kweli? Vigezo na masharti vikikosekana kwa mtu yeyote, awe Muislamu wa kawaida awe mwana wa chuoni, pale airport, hata ukisikia rais wa nchi anasafiri, ile pasipoti yake ishapigwa visa. Hakuna rais, si wa Marekani, si wa Tanzania, si mfalme anayeweza kutoka kwenye nchi yake kwenda kwenye nchi nyingine bila kutumia nini? Pasipoti. Zimetofautiana majina tu. Kuna pasipoti za kwetu sisi makabura, kuna pasipoti za kidiplomatic, au sio? Na kama kuna nyingine wanazijua wenyewe wakubwa, lakini lazima awe na nini? Pasipoti. Lazima awe na passport. Passport kama haipo, safari yake inaweza ikacheleweshwa. Visa kama haipo ndani ya pasipoti, pasipoti anayo diplomatic passport, visa haipo ya kuingia kwenye nchi fulani, atachelewa. Kama alikuwa aondoke leo, ataambiwa mheshimiwa, basi mpe balozi huyu akaweke visa, badala ya kuondoka asubuhi utaondoka usiku. Lazima vigezo na masharti. Sasa sisi haya tunayozungumza hapa, wewe unaweza ukajiuliza, mbona mimi nina miaka mingi ninasali lakini bado maisha yanakuwa magumu? Mbona mnaendelea kuswali lakini haya anayosema Sheikh wa mkoa wa Pwani ni vitu viwili tofauti. Tatizo liko wapi? Tujitazame sisi wenyewe. Swala tunazoziswali ni ile swala ambayo inadhamini ibada nyingine huko nyuma imefikia stage hiyo.
Mwenyezi Mungu anasema waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra waman yattaqillaha yukaffir anhu sayyiati wa yu'dhim lahu ajra. Sallu ala Muhammad. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu yaj'al lahu makhraja, ule ucha Mungu ule ndio unakuwa ni solution ya kila jambo. Jamani, katika Uislamu kuna ucha Mungu nje ya swala tano. Kwanza, kipimo cha kwanza cha ucha Mungu. Ndio maana wale masufi wa kweli kabisa, wale masufi wa kweli kabisa walisema ukimwona mtu hata kama anaruka unamuona anakwenda mbinguni hivi, anakaa yule anaondoka yule, lakini huyo mtu kama aswali swala tano usimzingatie kuwa yule ni mcha Mungu. Unaelewa jamani? Hata kama utamuona mtu anakwenda anaruka, usimwite walii. Kwanza lazima umkute kwenye nini? Swala tano, kwa sababu swala tano sisi kwa macho yetu ndio kipimo. Sasa siri nyingine anazijua Mungu, lakini sisi kipimo chetu ni swala. Kwa hiyo waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamfanyia ni solution ya kila jambo, hawezi akakwama. Yani makhraja, popote utakapokuwa wewe upo, muda wa kuwa swala tano ipo, ni lazima suluhisho lipatikane. Kama halikupatikana, vigezo na masharti havikukamilika. Waman yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusra, mwenye kumcha Mwenyezi Mungu. Na ucha Mungu wa kwanza kwetu tunaanzia kwenye sala. Nimekupeni uzito wa swala, siku ya Kiyama ndiyo ibada ya kwanza kuulizwa, na Mungu hatauliza ibada nyingine zote. Kipimo chake yeye, mireko yake ni swala. Swala ikiwa okay, basi mfungulieni mlango aende. Kwa hiyo mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamfanyia mambo yake yote kuwa mepesi. Kwa hiyo wewe unayekuja msikitini, una msongo wa familia, tuna msongo wa madeni, tuna msongo wa kesi, tuna msongo wa maradhi, maradhi yote. Na ndio maana mswalie Mtume Muhammad, yaani natumia mifano tu ili tuweze kuelewana, kwa sababu aya tushazisoma sana na hadithi za Mtume. Tupeane mifano ili walaqad darabna linnasi fi hadha alqur'ani min kulli mathal, tumewapigia watu katika hii Qur'ani kila aina ya mfano. Hivi ibada ambayo hakusamehewa Muislamu kutoiacha ni ibada gani? Tujibu Waislamu. Swala. Hija, uwe na uwezo na afya. Hijjul baiti lilmustatii ilayhi sabila, kwa mwenye uwezo wa kuifikia hiyo hija. Swaumu, sasa hivi kuna watu wanaanza kutengeneza, wanatafuta vibali kwa madaktari vya vidonda vya tumbo, kansa, hiki na hiki, ili mradi ikifika mwezi wa Ramadhani apate kibali cha kufanyaje, kufunga. Lakini hata wale wenye uwezo na nia ya kufunga, kama zimetokea dharura ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, Mwenyezi Mungu kawapa nafasi ya kufanyaje, kula. Msafiri, mimi niliyotoka pwani kuja hapa, lakini nimetoka jana saa 9 Kibaha, leo nimeingia hapa na basi saa 4. Niamue kufunga tu, lakini mlango wa kula mchana ndani ya Ramadhani nimefanyaje? Nimepewa. Mgonjwa kapewa ruhusa, mjamzito kapewa ruhusa, mama anayenyonyesha kapewa ruhusa. Lakini ile mada ambayo tunaizungumza leo, mahusiano ya swala na maisha ya mwanadamu. Swala ndiyo ibada pekee hakupewa fursa Muislamu kuiacha mpaka dakika ya mwisho, mpaka sekunde ya mwisho network inakatika. Hicho swala la Muhammad. Si tunaona imani wa swala, mgonjwa unaumwa, umelazwa Sekutule, umelazwa sijui wapi Bugando, hapo hapo ulipo, muda wa kuwa akili yako bado ni safi, wewe unatakiwa uswali. Umefika muda huwezi kutawadha, wa kutawadhisha uswali katika mazingira uliyokuwa nayo. Mgonjwa wa kusameheka kuswali jamani, au bwana anatoka na kinyesi muda wote, sheria imetoa, au sio? Fiqh imeeleza liman bihi salasul bauli, kwa yule ambaye mwenye kichocho cha mkojo. Tena kitabu chetu kile kinachopingwa cha babu Irshadu Muslimina, Mungu amlipe kila la kheri, mcha Mungu ya kutaka hata jina lake lijulikane, kaandika mwenyewe huyo, kaondoka zake akhera. Maneno yaliyokuwa mule ndio unayakuta katika Islamic law duniani kote, katika hiki kitabu cha Irshadu Muslimina kaeleza mwenye kichocho cha mkojo hana ujanja wa kuacha swala. Yaani mtu kenda kutawadha, anaanza kwenda kuchimba dawa kule, anaanza kutawadha, mkojo unatoka tena, anarudi tena chooni, karudi hapa katawadha vitanga vya mikono, uso, mkojo unafanyaje? Huyu ndio unamzungumzia. Sheria imemwekea utaratibu wake, kwa sababu vinginevyo atamaliza maji na swala zote zitampita. Kwa hiyo kawekewa mfumo wa swali katika mazingira hayo hayo. Mama mwenye hedhi inayoendelea, zimemalizika zile siku 15, desturi siku 4, 7, mwisho 15, vitabu vya Islami vinasema zimepita siku 15, damu inaendelea, kwa sababu swala ndiyo mafungamano na maisha ya mwanadamu, na yeye anatakiwa afanyeje? Aswali. Mwenye nifasi hivyo hivyo. Kwa hiyo mtu anayeumwa bado hajapewa kibali cha kuswali. Mwezi wa Ramadhani kapewa kibali cha kula hata mwezi mzima, tena ikibidi atakuja kulipa hata kibaba. Lakini yule anayelipa kibaba, mzee ambaye hawezi kufunga analipa kibaba. Jamani, mshasikia kibaba cha kuswali? Mswali Mtume. Huwezi kusimama. Hatua ya kwanza, kitu gani ambacho wewe huwezi kukifanya? Huwezi kusimama kabisa, umefika mahala, basi utakaa chini, lakini ufanyeje? Uswali. Kusimama unaweza, lakini kurukuu huwezi, basi utasimama. Ukifika wakati wa kurukuu unafanyeje? Unakaa chini. Huwezi kukaa chini, kaa kitako. Huwezi kukaa kitako, lalia mgongo. Huwezi kulalia mgongo, lalia ubavu wa kulia. Huwezi ubavu wa kulia, lalia ubavu wa kushoto. Huwezi ubavu wa kushoto, lalia tumbo. Huwezi kulalia tumbo, swali kwa akili. Mswali Mtume.
Allahumma salli wa sallim.
Mahusiano ya swala na maisha ya mwanadamu saa 24. Swali kwa akili. Jamani, nipeni dakika 2 ni swali. Basi umekaa tu. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim waladdallin wallahu ahad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azim. Sami Allahu liman hamida rabbana lakal hamd. Allahu akbar. At-tahiyatu mubarakatu. Assalamu alaykum wa rahmatullah. Umeswali kupitia nini? Fikra. Network ikitoka hapo ndo mwisho wako. Hii ni kuonesha uzito wa swala. Yaani sisi kama tunataka kufanikiwa katika maisha ya mtu mmoja mmoja, tuswali tena swala ile ninayokusudia. Sasa nimalizie ili watu wakapate muda wa kufanya majambo mengine. Ile swala yenyewe ni ipi inayoweza kudhamini majambo mengine? Hiyo swala inayoweza kudhamini ibada nyingine ni swala gani? Mwenyezi Mungu ametoa jibu lake ndani ya Qur'an pale aliposema inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Inna salata, inna salata, hakika sala. Katika grama za lugha ya Kiarabu neno as-salata ni ismun muannath, na kitendo chake ile fi'il mudhari yake nayo imekuja hivyo hivyo katika taanithi. Inna salata tanha, hakika sala inakemea. Swali Mtume Muhammad, yale tuliyosema hapa yote vigezo vyake katika kuviona vimetimia na kukamilika, Swala zetu zitufikishe katika aya hii, inna salata tanha, hakika swala inakemea, inakataza, anil fahshai wal munkar, aina zote za zinaa, fahisha, aina zote za ngono, aina zote za zina, wal munkar, na aina zote za machafu. Swala inakataza. Anaweza akasimama shekhe wa wilaya akakataza maovu. Kama tunakatazika maovu, huyu kazi yake ndio maana imeitwa kukumbusha. Mimi nakumbusha, Sheikh Ramadhani anakumbusha, Sheikh Surur anakumbusha. Mkatazaji wa original ni nani? Swala. Swala ndio mkatazaji original. Muislamu zako msikitini ameangusha simu, amesahau simu, swala yako ikwambie kwamba mtafute huyo mtu, na kama anaondoka mrudishie simu yake. Swala yako ikwambie. Mwanadamu mwenzako yuko mbele yako, ametia mkono mfukoni kutoa simu, kaangusha fedha, wewe uko nyuma umeziokota. Swala yako ikwambie mrudishie fedha zake. Mwanamke unayempenda mzuri amefanya vishawishi vya kukutaka, swala yako ikwambie usifanye dhambi hiyo. Swala la Muhammad. Wewe ni Muislamu, mmepishana na Muislamu mwenzako msikitini au nyumbani au ndugu yako, mzazi wako, baba yako, mama yako, swala yako ikukataze, sio baraza likuite, bwana, unachokifanya sicho bwana. Wewe Muislamu unaswali swala tano bwana, vipi umetengana na babako? Vipi umetengana na mama yako? Vipi Muislamu zako toleane naye salamu? Swala yako, inna salata tanha, swala inakemea, swala inakemea. Swala hii inayokemea Muislamu akijaliwa kuipata, na Mwenyezi Mungu atujalie tuipate. Swala hii ndiyo hiyo ambayo inadhamini mabegi mengine 9 katika 10 yasipekuliwe. Begi la swala likionekana ukee tu siku ya Kiyama, haya mabegi mengine yote hata kama yalikuwa milioni yapitisheni, kitu ambacho airport hakuna nafasi hiyo. Litapekuliwa begi moja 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 moja, yakimalizika mabegi na yeye mwenyewe utapekuliwa. Kama uliwekewa chuma ulivunjika mguu, kila ukipita pale ile alamu na sensi, rudi yule, kila akikupapasa shilingi umetoa, simu zote umetoa, saa umevua, wewe una kitu gani? Rudi, chuma kinalia, rudi. Ah bwana, mimi nina chuma. Una chuma, inaanzika ajenda mpya. Tunaomba uthibitisho wa daktari, si mmeelewa jamani? Tunaomba uthibitisho wa daktari, vinginevyo safari hutasafiri siku hiyo. Hata kama una pasipoti una visa, ni lazima ulete uthibitisho wa daktari bingwa anayethibitisha kwamba huyo mtu ana nini, ana chuma mwilini. Sisi tukamini una chuma tukakuruhusu umepata pipa lile, alafu juu yako unatokea kitu kingine. Kwa hiyo angalieni, haya ni mambo ya duniani tu. Walaqad darabna linnasi fi hadha alqurani min kulli mathal. Hii ni search warrant inayofanyika airport, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameifanya swala peke yake ibebe maisha yako yote, maisha yako yote. Yani swala ikionekana super, hutondokeshwa jambo lolote, wewe unaonekana min alfaizin, tena ingia katika milango ya pepo minane unayoitaka. Swala la Muhammad, kuonyesha kwamba nafasi ya sala na maisha ya Muislamu na maisha ya mwanadamu ya kila siku, na ndio maana sala ikafanywa usiku na mchana. Wakati Ramadhani tunasubiri, watakaojalia watafunga mwaka mara moja, hija mwaka mara moja, zaka mwaka mara moja, Arafa mwaka mara moja, Ashura mwaka mara moja, lakini swala kutwa mara tano. Kwa ndugu zangu Waislamu, huu ni ukumbusho wangu kwenu. Tunaye mganga, tunaye mganga, tunatembea naye, tumtumie vizuri. Kadri unavyopata ukubwa wa sijda, sijda ni alama ambayo wewe inakutetea katika mambo mengi.
Kuna ndugu zetu wanapelekwa loka polisi, akishafika pale kuna chumba kidogo kama hiki, wanakaa watu 50 humu, chumba cha kukaa watu watano, wanakaa watu 50. Lakini askari akikuona wewe una sijida anakwambia kaa kwenye benchi. Kweli sio kweli? Hata akiwa Mkristo anakwambia kaa kwenye benchi, ile sijida yako, kwamba hii sijida maana yake huyu mtu ni mtu wa nini? Wa swala. Umepata heshima tu kwanza pale, kaa kwenye benchi, wasubiri ndugu zako wakati wanahangaikia dhamana. Mwingine ana ndio wengi ya huko. Swala imekulinda. Sasa swala ambayo wewe imekupa sijida imekuheshimisha polisi pale, ukapata heshima kubwa. Hebu iangalie hii swala yako inakukataza na maovu. Tumekuja kuswali hapa, wengine ni wafanyabiashara, tumeacha mzani pale sokoni, dukani. Ule mzani, kuna siku mkurugenzi wa halmashauri anawatuma wale mawakala wa mizani, piteni madukani leo mkakague mizani. Wewe mwenye sijida ukifunga duka lako, maana yake mzani wako ni mbovu na mzani wako unawaibia wateja, na sijida unayo, na ibada kubwa inayotakiwa ikukataze ni nini? Swala. Inna salata tanha, swala inakemea. Ilitakiwa wewe yule mkaguzi mwakala wa mizani anapokuja umpokee kwa bashasha, kwa sababu anakuja kwa mambo mawili. Yawezekana mzani wako kwanza unakudhulumu wewe mwenyewe, umeweka mzigo wa milioni 10, unafunga hesabu, mzigo umeisha, umepata milioni 3. Unamwambia dukani la Sheikh Ramadhani hapa kaniloga, Sheikh wa wilaya kanifanyia chuma ulete. Kumbe chuma ulete ni wewe mwenyewe. Una nafaka zaidi ya 10, mtu anakuja anataka nusu, mzani wako unampimia nusu na robo, mara nafaka 10, mara wateja 100 wanaokuja, wewe umepata hasara kubwa. Kwa hiyo yule anayekuja anataka kuuhakiki mzani wako, kama unakudhulumu wewe, unampa ziada mteja, usifanye hivyo. Lakini inawezekana huu mzani wako unamdhulumu mteja, mteja anataka robo ya sukari au anataka nusu ya sukari, mzani unampimia robo. Na Mwenyezi Mungu kaiweka sura nzima inaitwa Suratul Mutaffifin, na akaanza kwa neno zito, wailun lilmutaffifin. Wale mawakala wa serikali wanaofanya kazi ya ukaguzi wa mizani, idara ile, department ile ndani ya Qur'ani Mwenyezi Mungu kaipa sura nzima, Suratul Mutaffifin, na kairejea rejea katika maeneo mbalimbali, wala tabkhasu nnasa ashyaahum wa awfu lkaila wal mizan, sallu ala Muhammad. Kwa hiyo wewe swala yako unaposwali ikukataze kwamba hii chapati ni ya juzi, leo nikiipasha moto, akija Sheikh Ramadhani nikimuuzia atainunua kwa sababu ina moto, lakini ni ya juzi. Swala yako ikwambie kitendo hiko ni haramu, swala ikukataze. Yaani tukifikia mahala ambapo swala inatukataza maovu, basi sisi maana yake jambo lolote, hata kama unatembea barabarani. Mashekhe wa zamani, sisi vijana tusiokuwa na adabu na heshima hivi sasa, wengi tumewapa sifa ya uchawi. Yaani hatutaki kuwapa ucha Mungu kwa sababu kwanza tunaona hawakusoma, walikuwa ni wazushi, mambo yao mengi ni ya uzushi. Kumbe mimi nimeshuhudia kwa macho yangu huko kwetu Rufiji, kulikuwa na mzee mcha Mungu, swala tano hazimpiti. Siku katika masiku katoka mtu na gari lake la kifahari, dimbwi la maji, mzee anakwenda kuswali Ijumaa, kapita lile dimbwi la maji lote limemchafua yule mzee. Alichokisema na kijua mwenyewe, mipira ya gari yote ile minne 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 minne. Sallallahu Muhammad. Tena haikufika hata hatua 10. Eh? Haikufika hata hatua 10. Inna lillahi ibadan idha aradu aradu, Mwenyezi Mungu anawaja waliofanya majambo yake na Mwenyezi Mungu akaridhika. Hawa watu wanapotaka jambo lote na Mungu anataka vile vile. Sallallahu Muhammad. Sisi sasa hivi tukisema maneno hayo, wewe ushirikina huo. Wewe nini? Wakati Mwenyezi Mungu anasema wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Chukua hiyo makhraja tukaitafsiri katika lugha zote. Mwenye kumcha Mwenyezi Mungu anamfanyia suluhisho. Huwezi ukadhalilika hali ya kuwa wewe umejenga ukarimu na urafiki mkubwa na Mungu, Mungu akakuacha. Haiwezekani. Never, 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 never. Never. Umemuomba mtu lifti, bwana nisaidie lifti bwana, na mimi sina pesa, nimepungukiwa na kwenda Shinyanga, kakuacha, anakukuta kule umefika. Hili Mwenyezi Mungu bado anaendelea kulifanya, sio la uchawi swala la Muhammad, ni takwa tu, sio uchawi, sio uchawi jamani, ni takwa tu. Tukifika mahala Mwenyezi Mungu tumeelewana naye katika uchamungu, atatufanyia mambo ambayo watu watakuta mchawi, watu watakuta hivi, lakini ni kwa sababu ya nini? Ya uchamungu. Kwa kumalizia, Mtume katika hadithi al-Qudusi anasema, wama zala al-abdu yataqarrabu alayya bin nawafili, mtu hatoacha kuwa anajisogeza kwangu kwa kufanya yale mambo ya ziada ya nyongeza, kaswali sunna, kafunga Jumatatu, Alhamisi, masiku meupe yale. Huyo mtu kwa kufanya majambo haya mpaka ufika mahala mimi nikampenda. Mungu anasema huwa nampenda mtu huyo, anaifanyia overtime nyingi sana, kwa sababu adhuhuri si tumelazimishwa, lakini overtime ni khiari yako, unafanya kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Sasa yule mtu ambaye anafanya overtime nyingi na zile lazimisho, Mungu anasema huwa nampenda, nikishampenda sikio lake linakuwa sikio langu. Wewe hata ukiwa na mkeo unamsengenya, yeye anasikia, si mnaelewa? Sikio lake linakuwa ni sikio langu, jicho lake linakuwa jicho langu mimi, mkono wake unakuwa ni mkono wangu. Yaani kuna watu Mwenyezi Mungu kawapa nguvu zake kwa sababu ya ucha Mungu, si kwa jambo lingine. Kwa hiyo swala ndiyo topic ambayo mimi nimeisisitiza na mafungamano yake na maisha ya mwanadamu ya kila siku. Ukiona matatizo kadri yanavyokuwa mengi, tujitathmini katika sala. Sala zetu ziko sawa? Swala zikiwa sawa, basi itabakia ni mitihani tu, kwa sababu mtihani nao ni kipimo ili kumtambua nani ambaye mkweli na nani ambaye si mkweli. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atufanye kuwa ni wenye kuzitekeleza swala vile inavyotakiwa. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ahu wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
Mpe Sheikh mkono. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli ala Muhammad ya Rabbi salli alayhi wa sallim. Allahumma salli
Nipe namba yako.
يا ربي صل عليه وسلم. اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم. اللهم.